Minka lam tara qattu aini. Takbir. Ngoja nimalize hiyo mashairi afu nimpe. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisaa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibi ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Sinimeiba? أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo mtume pekee ambaye aliyechaguliwa na Allah, alitolewa kwenye ardhi ya Makkatul Mukarrama mpaka ardhi ya Palestine, ndani ya msikiti aliyoswali Isa ibn Maryam Rasulullah. Akafika mpaka pale Mtume sallallahu zikashuka ngazi Mi'raj, na ndo mtume akapanda zile stairs, zile ngazi kuelekea mpaka katika samaa dunia, mbingu ya kwanza dunia, katika mlango, maana mbingu ya dunia ina milango babangu, na katika hiyo milango anayesimamia mlango wa mbingu ambayo ndio mkubwa wa malaika msimamizi, security guard, anaitwa Ismail alayhi salatu wassalam. Ismail ndio aliyemkaribisha mtume katika mlango wake. Jibril alikuwa analigonga katika mlango anayesimama Ismail. Unaambiwa Ismail ndio mkubwa wa malaika wanaolinda mbingu ya dunia. Maneno yake ya Biblia huyapati mpaka unakufa. Katika huo mlango alikwenda kugonga. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, hadithi anasema Ismail katika mkono wake wa kuume anamiliki malaika 12,000, 12,000 angels, na kila mmoja katika hao malaika 12,000 anamiliki malaika 12,000. Kwa 12,000, 12,000, 12,000, 12,000, 12, 12, 12. Sasa hapo anajua hesabu ni nani? Na ndio maana malaika ni wengi kuliko hata majini, na malaika na majini ni wengi kuliko wanadamu. Lakini angalia siri, who is Muhammad? Ndio swali lake. Kwa nini mpaka Mungu mwenyewe anamswalia mtume wake Muhammad ni nani? Ndio kinachomuuma. Subiri nikupe elimu leo. Ismail anagongewa mlango na Jibril alayhi salatu wassalam, anagonga ngong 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 ngong. Ismail anachungulia katika kile sehemu ya kuangalia. Anauliza Jibril, wewe najua ni Jibril sawa, mkubwa wetu ndio. Haya, huyo alokuja naye ni nani? Anamwambia huyu niliokuja naye ndio yule Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tena khatam al-anbiya wal mursalin, ndio huyo kipenzi cha Allah, the chosen one. Yule habari zake tuliambiwa itafika siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamleta katika dunia. Ndio huyo. Ai, Ismail kusikia kashtuka. Ndio huyo. Ndio huyo Muhammad, ndio huyu nimetumwa na Allah. Huyu ni mgeni wa mwenyewe bwana mabwana, ndio boss. Kaniambia nimlete. Ismail anafungua mlango wa mbingu ya dunia. Hajawahi kufunguliwa huo mlango huo wa Babul Hafadha. Huo mlango unaitwa Babul Hafadha. Kafunguliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad, hey, who is Muhammad? Ndio inamuuma huyu. Huyu ni nabii ambaye malaika wenyewe wanamuona mpaka wanashtuka, wanatetemeka. Hey, huyu ndo Muhammad, ndio yeye. Safari ilikwenda kaonyeshwa Musa, kaja kaonyeshwa Adam, kaja kaonyeshwa Isa, kaonyeshwa manabii pale kina Ibrahim. Mwisho kabisa Musa alionyeshwa na nabii Ibrahim ndo akamkuta katika Baitul Maamur, katika msikiti unaitwa Baitul Maamur, msikiti uko mbinguni. Hiyo ndo Kaaba ya kwanza. Who is Muhammad? Naomba unisikilize, najaribu kupatia faida, usikilize. Asante. Unataka kujua kwa nini mpaka Mungu anamtakia rehema huyu mtume? Ana nini? Ndio nakupa sasa habari. Nabii Ibrahim alayhi salatu wasallam ni nabii yuko mbingu ya saba, anaishi mbingu ya saba, na katika Baitul Maamur, msikiti huo wanaingia malaika kwa siku 70,000, 70,000 angels, na wakiingia hawatoki ila qiyami saa. Kila siku wanaingia 70,000, wakiingia hawatoki. Sasa fikiria toka Allah alivyoumba huo msikiti Mpaka leo na kila siku anaingia malaika 70,000. Ikipiga wiki tu 70,000 times 5 ngapi? Times 7 times 14 times 30 times 12 month 6,665 days ambaye ni 1 year times times times. Jamani, mchezo huo msikiti. Lakini mtume alimkuta mzee Ibrahim pale. Ibrahim mwenyewe kabisa alivyomuona, mbona vizuri bwana, alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza alitolea salamu. Msikia vizuri, alimtolea salamu, mtume akaitikia. Msikia vizuri, alivyoitikia salamu Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alimwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nipelekee ujumbe wangu kwa umma wako, waambie Ibrahim anawatakia nini? Salamu, anawatakia amani. Unanipata vizuri bwana eh? Anawatakia rehma. Na ndio maana na sisi tukawa na yeye akawa amepewa promotion kwenye umma huu. Kuna dua pale kwenye swala, Muislamu lazima uisome ile dua, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali kama barakta wa ala ali. Unaona maneno hayo, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ile Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali kama sallaita ala wa ala ali, na ya pili kama barakta ala. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Waislamu, who is Muhammad? Huyu ndo mtume ambaye Mwenyezi Mungu na Nabii Muhammad salama alimwacha pale Ibrahim alayhi salatu wasallam, akaendelea na safari. Sasa sikiza habari, walifika sehemu panapoitwa Sidratul Muntaha. Walipofika pale katika Sidratul Muntaha, who is Muhammad? Ndo ninakupa sasa. Walipofika pale katika Sidratul Muntaha, kukaanza mgawanyiko kati ya Jibril aliyemleta na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari ya Jibril ilikuja kuishia mahali hapo. Amefika Jibril pale, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana, mimi hapa ndo mwisho na kusubiria hapa. Sasa hapa kilichobaki wewe endelea mbele mwenyewe. Mtume Abdulrazak, unamsomea nini? Zima hiyo maiki.
Ita nasoma hata ziko hapa, wewe eleza mambo yako.
Haya, zima maiki. Mzima maiki, mpe Abdulrazak, utanipatia katikati. Haya, mpe maiki.
Nakusikiza tu.
Haya, sawa.
Si nimekusikiza muda mrefu.
Haya, sawa, nisikilize. Sina kila siku lazima kuna wakati tunapeana nafasi kama hii pia unasikiliza.
Umenieleza mambo.
Asante. Unajua Yusuf, mimi nakuheshimu msomi, lakini tu Mungu tu alikufanyia tukio moja siku moja, lile la ndege ya KKQ ndio uwezi sawa, vitabu vyako vyote vipotea. Unataka kutuhangaisha kwenye muadhara. Mungu anasema huwezi kuhangaisha watu wangu, vikapotea na upate vingine. Sasa Jibril alayhi salatu wasalam amefika pale, anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana, mimi safari yangu hapa mimi ndio mwisho bwana. Huku mbele njia ndio hiyo, utajua uko mbele atakuongoza mwenyewe aliyekualika. Mtume anasema Jibril, sasa ndio umetoka na mimi ukote huko, unafika mpaka hapa unageuka tu unasema tena huko mbele huwezi kwenda, mimi naendaje peke yangu? Akamwambia sasa nikwambie sasa, wewe usichokijua. Unaona mimi? Unaona hapo kuna uwigo hapo, kuna road block hapo iko. Mimi nikisogea tu hatua moja hapa tu hapa nilipo, nikisogea tu hatua moja hapa na ujanja wangu wote, basi mimi ninayeyuka hapa, ninabadilika, ninakuwa vumbi tu hapa, hakuna kitu. Kwa hiyo mimi sina mamlaka, sina ruksa kusogea hapo. Mimi mwisho wangu ni hapa. Utanipata nimekaa hapa nakusubiri, nitakurudisha huko, wewe nenda mwenyewe. Kwanza hiyo tayari inaonesha huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa raia wa kawaida. Na Jibril anayeshinda kupita hapo ndio mkubwa wa malaika wote, ndio yeye amepewa mamlaka ya kuongoza. Japokuwa kuna malaika wana miili mikubwa kuliko Jibril, jamani. Tunaona vizuri eh? Wako malaika wana miili mikubwa kuliko Jibril mwenyewe. Au hamalatul arshi wenyewe unaambiwa sio mchezo. Au hamalatul arshi wenyewe unaambiwa sio mchezo. Walivyokuwa wakubwa, wafu warefu, midude sawa sawa. Lakini Jibril kapewa mamlaka kwa sababu yeye ni malaika mkubwa wa wote. Allah kampa mamlaka, wewe ndio kiongozi wa hao wote. Lakini Jibril na ujanja wake kafika pale, anamwambia Mtume, mimi siwezi kusogea, sina hiyo uwezo wa kupita hapa, sina authority. Tayari kwanza hapo inaonekana wazi kwamba Muhammad huyu ni kidume kuliko hata yule aliyekuja kumleta hapa. Sio, unaelewa vizuri? Kabaki pale Jibril katulia. Lakini mambo haya Yusufu yanataka imani sana kuamini, kwa sababu mambo kama hayo ukihadithiwa sasa, haiwezekani. Lakini ndio mambo ya Mungu vile alivyo. Yanakaa kama nonsense, lakini ndio mambo ambayo yalivyo mambo ya Mungu. Umenielewa vizuri? Ndio nasi sijamaliza. Ndio maana sikia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna. Kwa sababu gani?
Yeye ni rahmatan lilalamin. Ndio maana akaambiwa ya harfu nida, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Kwa sababu gani? Huwa rahmatan lilalamin. Upo?
Nipo.
Haya.
Umenifundisha mambo mengi, lakini mambo bado niko na tatizo machache. La kwanza umeniambia kwamba.